Tuachane biashara ya kuseparate, ya kuachana achana. Tuachane na biashara ya kuseparate na kuachana. Tuachane nayo biashara. Mdada, ukiamua uachike leo, ukiamua kuachika leo, kesho utataka uolewe tena. Utajikuta heri ya yule uliyeachana naye jana kuliko huyu wa kesho. Kwa sababu unaweza kuwa uliachana na mtu ambaye umekaa naye miaka mingi, katika kipindi cha ujinga wako ulikuwa naye. Yaani wewe ukiwa mjinga na yeye akiwa mjinga mkakutana, maana kipindi cha ujana hamjajua mambo mengi, mkavumiliana, mkabebana, umekaa naye miaka mingi. Leo unaenda unamdump. Sasa unataka kukutana na huyu wa millennial guy, yani .com, huh? Selfie and all those stuff. Atakupeleka mbio. Atakupeleka mbio. Unataka kwenda kukutana na mtu ambaye alikujua baada ya wewe umeshatengenezwa, umetolewa matongotongo. Huyu aliyekutoa matongotongo leo sasa kuwa mshamba. Unataka kwenda kukutana na huyu. Achana naye ndugu yangu. Hakuna mwanadamu utakayekutana naye ni malaika. Uwezo wa kuishi na kuendelea uko ndani ya binadamu, your personal life. Ukiamua kutengeneza, hutengenezwi na mtu. Hutengenezi kitu na mtu. It's your personal decision. Ukiamua kuwa mtu bora, hautengenezwi mtu bora na mwanaume au na mwanamke.
Nini uachane na mwanaume? Kwamba hata ukiachana na mwanaume unayesema sijui wakati amekutoa matongotongo, ukiachana na mwanaume hata wakati amekutoa matongotongo, mbele mbele unakokwenda utahitaji kuishi na mtu. Mwisho wa siku utajikuta tu unafanya ni umalaya na kudanga. Aliongea yeye mwenyewe Christina Shusho, yeye mwenyewe wakati anasema hekima za Bitina. Mimi niliwahi kutahadharisha, nimesema katika kitu hatari kumkuta mwanamke ni umaarufu. Katika kitu hatari ambacho mwanamke hawezi kubebana nacho, hasa mwanamke wa Kiafrika, ni umaarufu. Umaarufu unavyoongezeka ni rahisi sana kusahau ametoka wapi. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana kusahau ametoka wapi. Niliwahi kutoa klipu kule nyuma, kwa nini ndoa za waimbaji wengi wanaoitwa nyimbo za Injili au za mastaa hazidumu? Jibu ni la moja, pointi za kwanza ni kwamba mwanamke hana uwezo wa kuhimili mshindo wa umaarufu. Hana uwezo. Leo yule binti anatoa lugha ngumu sana, ngumu sana za udhalilishaji kwa mume wake. Anasema mimi hakuwa matakwa yangu kuolewa na mwanaume ile kwa aina ile, ila wazazi wangu, mama yangu hakutaka niharibike. Kwa baadaye akaamua, akaona tu li jamaa linapita, akaona jamaa linapita, akasema nendaga na huyo yule mwanaume. Akasema si nataka ni mwanao mtoto ni mwana, akasema nendaga naye, yani ili nisharibika. Akasema nikiwa na miaka 19 mimi ndo nimeolewa na lile nimechukuliwa na ile jamaa ambalo sijielewi, nilikuwa mfanyakazi wa ndani ama niliolewa, kwa sababu ni jamaa tu ambalo likaenda kuniweka kwa mijamaa mengine 9, nikawa nayafulia nayapikia kama hata sijielewi nilikuwa mfanyakazi wa ndani au mimi nilikuwa nimeolewa.
Matongotongo yametoka, ameona tu jamaa.
Can you imagine? Can you imagine huyu mtu mwanaume anajisikiaje aitwe jamaa, alikuwa ni kama mfanyakazi wa ndani mwanaume, na kwa bahati mbaya ni mtu mzima kidogo yule brother, ni mtu mtulivu, mtaratibu, unawekwa kwenye kundi la jamaa, ni mchungaji.
Yeah, kweli.
Sasa unasema binti, umesahau hekima za Bitina. Ulipokuwa unazungumzia swala la vile kuachana ni umalaya tu, leo wewe kuachana ni assignment. Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu uchungu, kwa wenzio kuachana ni umalaya tu. Na unajua hata ukiachana na huyu unaenda kuishi na yule, lakini wewe kuachana ni assignment, ni wito. Na wazungu walipowachanganya wakasema kuna wito tofauti. Hakuna wito.
Tofauti. Wote tumeitwa wito mtakatifu, ni wito mmoja, tupate kufanana na Yesu, kanisa teule wataka. Yaani huduma zote tano zimelenga kulileta kanisa tukufu lisilo na ila wala wa, kuwafanya watu kuwa wakamilifu. Outlet ni watu kuwa wakamilifu. Ufanyaji wa kazi wa huduma tano ni kama ufanyaji kazi wa mikono, miguu, tumbo, pua, kucha. Hivyo haviwezi vikaachana ili vikafanikishe mambo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukasema nina assignment, nimeitwa mimi ni mkono, nimeitwa mimi ni mguu, acha niende mwenyewe nikafanya assignment. Ni assignment ya kishetani, ya mashetani, ya malaya, ya makahaba. Sisi ni viungo katika Kristo. Yaani alimadamu tuisha haya sasa. Mmezaa mpaka watoto. Wale watoto wamechanganya DNA, wamechanganya nasaba. Tayari ninyi ni mwili mmoja. Hiyo assignment inakuja inaanza kutenganisha. Biblia inasema hakuna kitakachowatenga mpaka kifo. Hakuna kitakachowatenga mpaka kifo. It means hakuna cha assignment ya kuwatenga mpaka kifo. Hakuna cha kuwatenga, ni kifo tu cha kuwatenga. Na jambo la pili Biblia iliyoruhusu ni umalaya na uasherati. Ikiwa mmoja atafanya umalaya na uasherati, hapo nataka kutenga. Hii Biblia imebaki ya vihuni tu, vihuni, kwa sababu vina backup ya mifumo ya Kifrimason. Tukionya kama tunaonya hivi kwa sababu mtu famous kama yule anapofanya jambo hili, akina Kajunjumele huku wanaiga, wanaanza kusema kumbe na mimi nitasema tu ni assignment, kumbe ni umalaya. Kisiwepo cha kuwatenga hawa, watakuwa mwili mmoja na hakuna cha kuwatenganisha, kifo tu. Kwa nini tunawasema watu? Tunawasema kwa sababu wana ushawishi. Huyo mtu atakila anachokifanya watu wanaiga. Kwa lazima akifanya jambo fulani lenye madhara kwenye jamii, watokee watu wa kuyanyosha mapito ya Bwana, wa kupasawazishwa panapoparuzwa. Mimi ninachosema Christina Shusho, my dear, kinachokusukuma ufanye hayo ni umalaya tu, kama alivyosema vile vile kwenye klipu zake ambayo mimi mojawapo nimeirusha, ni umalaya tu. Yaani huku kwa Kristo, kwa Mungu, kadri wito unavyokomaa na kuongezeka, ndivyo tunavyohitaji kujichomeka kwa watu, ndivyo tunavyohitaji mahusiano na watu, hasa tuliotoka nao nyuma, ambao wametulea, wametusaidia, tumekuwa pamoja mpaka na wito ukaonekana. Mzee wa watu yule kamwacha na anazunguka zunguka, wito kawanzia kwake. Wenda tena za kurekodia zilitoka, sapoti yote. Amesimama mtu wa watu, haongei kitu, ongea wewe, ukisifia sifia wewe, haongei kitu. Mwisho wa siku unafika mahala unaanza ni assignment tu, nichukuliwa na jamaa tu, na jamaa tu. Mume unamuita jamaa tu, aita jamaa tu. We si mheshimu tu, hata muite mtumishi wa Mungu, muite hata mtumishi wa Mungu. Mumeo unamuita jamaa tu. Tena alikuwa anapita tu, mama akasema bebaga huyo, sema haikuwa matakwa yangu, haikuwa.
Alikuwa anajitafuta, kwa hiyo
Sema mnachanganywa nao akina Diamond. Hey, mnachanganywa nao wa mtoko wa Pasaka. Nachanganywa na hao kwa sababu sasa mnaona na pengine na mimi nikamfikemo. Na mimi nikafikemo, nikajuemo.
matongotongo yametoka.
Na Nyingi za kuzunguka peke yako bila mume, wito wa peke yako bila mume. Biblia inasema hawa wasiachane, hawa wasitengane, hawa wasitengane. Tukifuata sheria na utaratibu kabisa wa Biblia, basi wa kutoka kumwacha mwenzake kwenda kufight mahali ni mwanaume. Lakini mwanamke inatakiwa kama anaenda kufight popote kwenye uzalishaji, mwanaume aweko pale, aweko pale, wawe pamoja, awe mshauri.
Sema niliitwa peke yangu.
Najua mimi hivi vinavyoitwa huduma ya uimbaji, ndio maana nasema hiyo ni ya ngapi katika huduma tano? Ni ya ngapi katika huduma tano? Nina huduma, tukaanzia kwenye huduma ya uimbaji, tumeingia kwenye assignment, sio ya uchungaji, sio ya nini. Sasa hata sijui ni mchungaji, sijui ni nini. Mimi kwa ushauri tunasema kama hujui kinachokuinda ni umalaya, na utakuwa na umalaya fulani amazing mbele tunakokwenda huko. Hey. Kama hujui ni uchungaji au ni huduma gani, mimi nakwambia tu na kutahadharisha, huduma ulionayo ya kumwacha mwanaume na kwanza kumuita jamaa, unasahau hekima ya BT na ulichokuwa unafundisha. Huduma kama huijui, huduma ulionayo ni ya umalaya na kufundisha jamii kuachana na watu na ndoa kwa sababu ya kitu kinachoitwa assignment. Wenda wazimu. Na wazungu waliwachanganya kisha kawekea kana ka Kiingereza assignment.
Baba.
Yaani unajua kabisa hapo, yani ni kama unafanya kitu fulani cha maana. Kumbe ni mburuburu tu kama mavi ya sungura na ya mbuzi tunavyoita Kikuyu. Kisiesi tu. Assignment. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nikwambie, mwanamke unaweza ukawa shujaa. In Africa haijaandaa mwanamke kuwa shujaa, haijaandaa mwanaume kuishi na mwanamke shujaa, kwa sababu akili na kiburi vinafanana. Lakini akili yoyote inayokuleta kutengana na watu, na wale watu ambao zamani ama wakati fulani wamekuwa na uzuri mwingi, kwanza kuwaona hawafai na kuwapa majina magumu na mabaya, hizo akili, hiyo akili haitoki kwa Mungu. Hiyo sio akili ya Mungu. Hasa kumwacha mke, kumwacha mume. Biblia imeongea kwa viapo vigumu, kwa viapo vigumu. Na hata kama kidogo kuna mahali hamjaelewana, ongea tu wazi, kuna mahali hatujaelewana, lakini kwa vyovyote vile huyu ndo mume wangu, huyu ndo mke wangu.
Amen.
Kama hajazini, haujamfumania kwa uasherati, we hiyo ngoma bado mbichi. Hapo lazima ukae tu tena, wewe unajitapa, yule ni mke wangu, yule ni mume wangu, tumetofautiana. Hata ukiingiza hicho kia assignment, ingiza tu. Yaani tumetofautiana kwenye kitu fulani cha mafanikio makubwa kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya maisha yake na kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu wengi. Tumetofautiana kwa hicho. Siku chache zijazo ataelewa nimebeba nini. Ataelewa hiki ninachokifanya ni nini. Alafu watu tukimbie twende tumuulize huyu mumeo, tumuulize huyu mke wako kwamba bwana, mke wako hana tatizo, yeye ana jambo, ana jambo analifanya lenye faida kwa jamii. Tunaona ni kama unamzuia. Utusikie mume akisema mimi sihitaji mke awe na kanisa, tungesikia hiyo lugha. Lakini umeshamsikia yule mbaba wa watu, umeshamsikia mtu wa watu, umeshamsikia anasema hataki mke awe mchungaji.
Hapana.
Yote sio mpaka tuweke wazi. Ndio maana nasema ni wana wa giza, wana wa nuru. Kila kitu mnatakiwa muweke wazi, kushindwa kwenu, kufanikiwa kwenu, mazuri yenu, mabaya yenu, mnayaweka wazi ili watu wajifunze.
Amekufumania.
Kama amekufumania, fichua. Kama uliparamia paramia huko kwenye huduma mkahudumiana na assignment zingine na wachungaji na wahubiri wenye assignment kama ya kwako, fichua. Afichaye dhambi zake